Jambo watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, na karibu kutazama na kusikiliza habari dhidi ya kodi kutozwa na polisi wa usalama barabarani kwa wanabodaboda na madereva teksi pamoja na kazi ya polisi hao kwenye barabara ndani mwa tarafa ya Moba. Kwa kuendelea na msalimu pia Bulamba Odon, director wa runinga Leo Njo Leo, na Ibwala Ikoni Shambu kwa kunipa nafasi hiyo. Kwa majina naitwa Isidoro Kashule, ni kuwatangazia kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.
Ni batracasserie sana na dimanche wanatusumbua sana. Okay. Kuambia mambo ya rapport ni kuexpliquer kuna kusikia wako na watolea makuta yao la 1500 ndio wanakuacha wanatumika wa PCR wanatutesa sana, mwambie waache kabisa dimanche kutumika. Rapport yenyewe hatuyaona kazi yake, mbona barabara ni ngufa sana.
PCR dimanche kweli iko natumika, mais siba motara tufurahikiwi. Eske hiyo naona vile ni maonevu ndio wanatuonea tu. Hatujui sasa tufanye nini, tupeleke wapi doléance yetu. Tunaomba serikali itusaidie kwa msa yachi pesa ile yache kutumika dimanche. Tunaanza tosha rapport du lundi au dimanche, hakuna repos. Tunaumia na makuta ndio tuko naing'ang'ania, sijui tufanye je. Sasa na dimanche, puisque dimanche mabureau tunakuwa kufungiwa, mais iye itumike PCR dimanche. Ni kubureau gani wao banafungula kama mabureau dimanche? Hatujui.
Polisi wa usalama barabarani ndani mwa tarafa ya Moba wanadaiwa unyanyapaa kwa wanabodaboda na madereva teksi. Polisi wanatoza kodi ya serikali kinyume na sheria ya usalama barabarani. Kwa mujibu wa wanabodaboda na madereva teksi, polisi wanatoza kodi kwa siku kuanzia kiasi cha 1500 hadi 5000 siku kwa siku, fedha ambayo inaaminika kwamba haingizwi kwenye mfuko wa serikali, kwa hakuna hata kitambulisho chochote kinachotolewa na polisi wakati wanabodaboda na madereva teksi wanapolazimishwa fedha hiyo, ambao wao polisi wa usalama barabarani wanaita ni ripoti ya siku. Tofauti na maeneo ya masanganjia na maeneo ya watu wengi ambapo polisi wa usalama barabarani wangepashwa kusimama kwa ajili ya kuongoza usafiri, hivyo kuepusha misiba kwa kupita, lakini wao polisi wa usalama wanasimama kwenye maeneo ambayo hayastahiki, kwenye njia ya mikato na mara kuwafichamia wanabodaboda na madereva teksi kwa kuwanyang'anya fedha. Hali hiyo mbaya ambayo imeshadumu kwa muda mrefu imeonekana kutopewa suluhu na viongozi wa serikali, ingawa malalamiko kufanyiwa na wanabodaboda na madereva teksi na raia kwa jumla. Mbali zaidi, polisi wa usalama barabarani wameanza kuingia na siku ya Jumapili kwenye maeneo hayo ambayo hayastahiki ya barabara kwa kuvijia fedha. Cha kusangaza zaidi, wanaingia barabarani toka saa 12 alfajiri hadi saa 1 usiku, muda ambao hauruhusiki na sheria ya kazi nchini mwa DRC. Kwa kanuni, kazi nchini mwa DRC imeanza na saa 1 unusu ambapo bendera kitaifa inapandishwa kisheria. Pamoja na hayo, nimezungumza na mwenyekiti wa shirika jipya la umma Sadiki Bondo. Kwanza amesema.
Hakika kabisa malalamiko ya watembezaji wa mapikipiki na watembezaji wa magari inatufikia mara na mara na kwa wingi na kwa nguvu sana na kwa huzuni sana, kwa sababu weko nanungunika na kusikita kuona gisi weko natendewa barabarani, mara kusimikwa kiolela, kusimika nafasi isiyo stahili, yani kufuatwa pa nafasi penyewe mtu eko mangujikalia kama vile nyumbani, kama vile pashamba, na pikipiki yake na gari yake kwa ajili ya kuweza kufuatiliwa na kuulizwa munjia kusema kama walipishwe makodi isiyokuwa na panafasi.
Ndiyo, umesema kama umekuwa umeguswa na hali hiyo ambayo inafanyiwa na hawa polisi wa usalama barabarani, kwa wanatoza kodi pengine inaenda kinyume na sheria, lakini wao wamekuwa wamesema kwamba hawa waendesha pikipiki au waendesha magari wanapokuwa wakitembea barabarani wanashindwa kuheshimisha sheria ya usalama barabarani. Unadhani kile wanachosema hawa polisi wa usalama barabarani kina uhakika kwa yale unasikia uchungu wa watu kuibua fedha barabarani?
Kwa kweli, kwa kuangalia hapa petu kwa mikanda wa motard ma permis de conduire provisoire na national banakuwa kama naipata na kwa nauza banakuwa kanayo, lakini kile ambacho yuko nalia na kuhuzunika sana ni hasa zaidi kuko neno moja wanasema wapese rapport. Rapport ni jambo moja kusema kama kila siku motard, kila siku mwendesha gari au anatosha 1500 francs anawapatishia, ni hiyo ambayo iko na huzunisha hiyo fedha. Na hapa ni karibuni sasa miaka 2 na nusu wako wanalipa hiyo fedha, kwa kianza kuhesabia kwa siku wako unapata hata ni ma 300,000 kwa na naangalia jinsi wako nasikitika wenzetu waendesha magari na mapikipiki, ni kuangalia kwanza kuko ndani ya centre ville yetu Moba, muko migini ya Moba po na mugini wa Kirungu.
Motard mwenyewe analipa ku Moba Port. Ni motard tena akienda kutafuta aende Kasenga njia ya mashamba au aende njia ya Kala, anapasha tena alipe tena mara ingine, mara ya pili au mara tatu, 1500 mara tatu kwa siku. Unaangalia kama ile inakuwa inahuzunisha sana. Ingelikuwa kama wanasema kuna kakodi kadogo kusema kama kamchango fulani kakuleta faida kutengeneza barabara. Ingelikuwa ni mzuri wanakadirisha hapo sababu inaweza kuwa vile 500 francs wanalipa tu mara moja na wanapewa na kitambulisho kia kusema kama hii fedha itaingia ku benki ya serikali. Ingelikuwa kwanza fadha, lakini haifanyiki hivyo. Wanatosha fedha kila siku 1500 francs na kila fasi yenyewe wanaikala masehemu tatu. Huko fasi ya Moba Port Kaengele, Moba Port pana fasi ya Mtoni wanaikaa pale. Kuna fasi ya Kirungu huku kwetu kwa Mulala, kule kupembeni ya mwisho wa mugini kwanza kwenda Mulonde wanaikaa kule kila mara, na huku kunjia kwenda Kala mwisho wa Kinkarata wanakaa kule, na wanapokaa kule wanachunga kila mara ni rapport. Lakini ingelikuwa kama waikale pa nafasi ya kuchunga, usema kama hapa tunaikaa ni kwa sababu tunatuma kuna kaa kuangalia pikipiki ilipotea fulani, gari ilipotea fulani, kuna ajali ilifanyika, tunatafuta kuwinda ule aliyofanya ajali fulani. Wanaikala pa nafasi kwa ajili ya sababu fulani, ile ingelikuwa ni vizuri, lakini wanakaa kwa ajili ya rapport na wanapiga machakula hapo mara na mara. Maana unaangalia kama vitu wanakunywa pombe kiolela, unakuta pale Maanake wanawake wanachezewa pale ovyo ovyo, maanake inakuwa pale kama vile ni kuchezea mali ya umma.
wanakunywa pombe mara, wanakuwa na wanawake hapo. Lakini kiongozi wa shirika la umma, Nirudie nyuma sana, nirudie nyuma pengine gisi unavyozungumza kwa wanakaa maeneo fulani fulani, unavyozani wewe polisi wa usalama barabarani wana kazi gani hasa na ni maeneo gani pengine wangepasha kukaa kuliko yale maeneo ambao umeyataja?
Ndiyo bwana journaliste kabisa, ile unauliza ulizo mama mzuri ya lazima sana. Fasi PCR anapasha kuikala ni ku Carrefour, ku rond point, ku bifurcation, mu centre ville, ku soko, fasi ya soko ile ambao circulation iko vraiment intense, iko kwa wingi na kwa nguvu, njo fasi PCR anapasha kuikala pale. Lakini sivyo inafanyika huku kwetu Moba, sivyo haifanyiki vile. Kwa nini?